Hana wa kufanana naye, tusije tukatengeneza Mungu mwingine. Yeye anapaswa kuaminiwa na kupewa heshima zote. Mungu anapohubiri anaanza kuwaelekeza Israeli, na hata sisi leo tunaosikia habari hii, jambo la kwanza tumwelewe kwamba yeye ndiye Mungu. Hilo ni jambo la kwanza katika hubiri hili. Jambo la pili katika hubiri hili linapatikana katika aya ya 4 hadi ya 6. Biblia inasema, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wabatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Bwana sifiwe. Jambo la pili katika hubiri hili, Mungu akawaelekeza Israeli, na sisi tunaosikia leo, usije ukachonga sanamu na ukaanza kuziabudu. Na unajua, usije ukafanya ibada badala ya kuelekeza ibada yako kwa Mungu, uende kuelekeza ibada kwa masanamu. Ndio maana mahali pengi katika Biblia imetaja ya kwamba usije hata kuangalia juu, na ulionapo jua na mwezi ukaanza kuviabudu, hayo ni masanamu, usije ukafanya sanamu. Kwa hiyo Mungu alihitaji ya kwamba ibada ielekezwe kwake tu, na hii ilikuwa ni hubiri lenye habari njema ya kwamba lazima sisi ni viumbe tulioumbwa na Mungu, lazima tumwelewe huyu tuliye Mungu aliyetuumba. Bwana sifiwe. Huyu aliyemuumba, yeye ndiye ambaye tunapaswa kumwamini pekee. Ndipo jambo la tatu katika hubiri hili la Mungu linapatikana aya 7. Biblia inasema, usitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabu hana hatia mtu alitajae jina lake bure. Usilitaje, kuwa na heshima na jina la Mungu. Na unajua mpenzi msikilizaji, Mungu wetu ni mkuu, yeye jina lake ni takatifu. Kwa hivyo lazima ujue kutofautisha vitu vitakatifu na vitu vya kawaida. Anachokisema hapa Mungu ni nini? Israeli na sisi tunaosikiliza leo, tumpe Mungu utukufu na tumpe Mungu heshima yake. Bwana asifiwe. Lakini jambo la nne katika hubiri hili la Mungu, siku Mungu alipohubiri, jambo la nne aya 8, ikumbuke siku ya Sabato uitakase, siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yote, wala mwana wako wala bibi yako wala mtoto wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga, maana wala mgeni aliye ndani lango yako. Kwa kuwa katika siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato, akafanya nini? Akaitakasa. Jambo la nne katika hubiri hili, Mungu anatoa maelekezo, ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Lakini jambo lingine katika jambo hili anasema siku sitafanya kazi. Nataka nikwambie mpenzi msikilizaji, kufanya kazi ni hubiri analotuhubiria Mungu kwamba tufanye kazi. Wako wengi ambao wanadhani ya kwamba kufanya kazi ni mateso, na kutangaza jioni ya leo, kazi ni baraka. Bwana asifiwe. Na wala sio taabu na wala sio mateso. Fanya kazi siku sita. Na unajua mpenzi msikilizaji, ikiwa unaweza ukakaa tu nyumbani kwenye TV Asubuhi mpaka jioni unaangalia TV, kesho hivyo hivyo, siku mbili siku tatu, wewe umevunja amri ya Mungu. Kwa sababu amri ya Mungu inasema siku sita fanya nini? Fanya kazi. Lakini usije ukafanya kazi siku zote saba za wiki. Ukifanya kazi siku zote za wiki saba, wewe pia umevunja amri. Kwa hivyo nini kinatakiwa? Kazi inafanywa siku sita, lakini siku ya saba ni siku ya kupumzika. Kwa nini upumzike siku ya saba? Kwa sababu Mungu ndiye muumbaji. Bwana sifiwe. Yeye ndiye aliyeziumba mbingu na nchi, na ili kutambua hilo lazima ufanye kazi siku sita na siku ya saba upumzike. Jambo la tano katika hubiri hili la Mungu, jambo la tano, aya ya 12, Biblia inasema waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Heshima kwa waliokuzidi umri, waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri yenye ahadi. Mungu akatoa maelekezo, ikiwa unahitaji kuwa na maisha bora, unahitaji kupata baraka kutoka kwa waliokuzidi umri, waheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la sita, Biblia inasema usiue, aya 13. Uuaji. Unajua mpenzi msikilizaji, nataka nikwambie katika siku ya leo, Biblia inaeleza kwa uwazi zaidi kuhusiana na jambo la uuaji. Wakati tunaposoma katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 aya 15, Biblia inasema kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Kwa hivyo unaweza ndio usikamatwe na polisi kwamba umeua, lakini kwa kitendo cha kumchukia mwenzako tayari wewe ni muuaji. Na Biblia inasema usiue. Kwa hivyo Mungu alihitaji Israeli na sisi tunaosikiliza leo, ili tuwe salama, tuwe na amani katika maisha yetu, usiue. Bwana asifiwe. Ni kweli Mungu akatoa mahubiri na akaendelea kuorodhesha mambo mbalimbali, na jambo la saba Biblia inasema usizini. Hiyo ni aya ya 14, kitabu cha Kutoka 20 aya 14, usizini. Zinaa. Mungu anakataza zinaa na anasema usizini, na Mungu anasema ya kwamba ikimbieni zinaa. Mahali fulani katika Biblia inatuambia ya kwamba zinaa ni kitu kibaya. Tena Biblia inasema ya kwamba kila anayezini na mwanamke huyo hana akili. Hana akili. Na anasema ikimbieni zinaa. Kwa nini? Kwa sababu kila dhambi ambayo mwanadamu anaweza kaitenda ni nje ya mwili wake, lakini dhambi ya uzinzi inafanywa ndani ya mwili. Ndiyo maana anasema itakuua zinaa. Kwa hiyo Mungu akawakataza wanadamu, nasi tunaosikiliza leo, Mungu amesema usizini. Hubiri la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la nane, Biblia inasema katika ile aya ya 15, anasema usiibe. Bwana asifiwe. Wizi, usiibe, usichukue kitu cha mtu bila ridhaa yake na ukatokomea nacho. Huo ni wizi. Maandiko yanasema usiibe. Lakini Mungu akaendelea kuorodhesha na anasema katika hubiri hili jambo la 9, na anasema usimshuhudie jirani yako uongo. Hiyo ni aya 16. Usimshuhudie jirani yako uongo. Uongo ni kitu kibaya ambacho Mungu hapendi. Na kwa nini aseme usimshuhudie jirani yako uongo?
Ni kwa sababu mwongo wa kwanza ni Shetani. Biblia inasema yeye alikuwa ni mwongo tangu mwanzo, asemapo asema yanayoujaza moyo wake, kwa yeye alikuwa ni mwongo tangu mwanzo. Tena yeye ni mwongo na baba wa huo. Yeye ni baba wa uongo, Shetani. Kwa hiyo ikiwa utaanza kusema uongo, maana yake baba yako sio Mungu, baba yako ni Shetani. Na mpenzi msikilizaji, uelewe kwamba ikiwa wewe ni mwongo, unadanganya tu kila sehemu. Kwenye mtihani unadanganya, kanisani unadanganya, unadanganya wasichana wa watu, wewe baba yako ni Shetani. Maana yeye ndiye baba wa uongo. Mpenzi msikilizaji, Mungu ndipo akamaliza hotuba yake kwa Musa na kwa wana wa Israeli katika jambo la 10 aya 17. Biblia inasema usitamani nyumba ya jirani yako, usitamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alichonacho jirani yako. Bwana asifiwe. Mungu akahubiri, na Mungu alipomaliza kuhubiri, sikiliza, anaposema usitamani, kinachoendelea, maana alikuwa anatoa mahubiri. Aya ya 18 inasema watu wote wakaona umeme na ngurumo na sauti ya baragumu, na ule mlima ukatoa moshi. Na watu walipoona hayo wakatetemeka, wakasimama mbali. Aya 19, wakamwambia Musa, sema nasi wewe, basi tutasikia, nasi tutasikia, bali Mungu asiseme nasi tusije tukafa. Mungu akasema na Musa, na Musa akatoa hubiri hili. Nataka nikutangazie katika siku ya leo, hubiri hili bado linadumu katika masikio yako, naam, hadi katika leo. Wewe uliyekuja hapa na wewe unayenitazama ukiwa mbali katika mtandao unanifuatilia, Mungu sikio lake si zito, bado anaendelea kutupatia habari njema, na sikio lako limesikia hubiri hili la Mungu. Ni vizuri ukaishi kwa kutii maagizo haya. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri ukaendelea kuishi ukitii maonyo na haya maelekezo, kwa sababu Mungu yeye si mwongo. Yeye anatupatia habari njema, yeye anatutakia mema. Mahali fulani inatuambia ya kwamba yeye Mungu hata wanyima kitu chema wao waendao kwa ukamilifu. Usije ukadanganywa na watu mbalimbali leo wanaosema kwamba amri ya Mungu haina nafasi, ya kwamba ilishakwisha. Hao ni waongo, usije ukawafuata. Ninakutangazia katika jioni ya leo, Mungu anatutakia mema, ametupatia maonyo, ametupatia maelekezo ili tuendane nayo. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema katika kile kitabu cha Mhubiri sura ya 12 aya ya 13, Biblia inasema, Mhubiri, ngoja nisome haraka haraka hapa. Maandiko matakatifu yanasema, kitabu cha Mhubiri sura yake ya 12 na ile aya yake ya 13. Sikiliza mpenzi msikilizaji, Biblia inachosema hapa. Sikiliza. Hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa. Mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu. Bwana sifiwe. Biblia inasema, wapendwa wasikilizaji mliokuja hapa, mche Mungu nawe zishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu. Ikiwa umekuja hapa na ikiwa unanisikiliza ukiwa katika mtandao, mahali popote ulipo, ninakutangazia katika jioni ya leo kile kinachompasa mwanadamu: mche Mungu nawe zishike amri zake. Biblia pekee itaendelea kusimama kama kanuni ya maisha. Mche Mungu, hii ndiyo inayokupasa. Ikiwa umekuja katika mkutano huu Na ikiwa unanifuatilia katika siku ya leo, unahitaji umpe Mungu maisha yako, useme kwamba nimesikiliza hubiri lako, nami niko tayari kuishi kulingana na hubiri ulilolihubiri kwa wanadamu. Kama ni kusudi lako, unaweza ukasimama ninapoenda kuomba katika jioni ya leo. Mungu na akubariki. Unahitaji umpokee Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, kama ambavyo nimekuwa nikikwambia ya kwamba tutakuwa na ubatizo mahali hapa. Ikiwa unahitaji kubatizwa, utatuandikia katika namba za simu ambazo zinapita katika YouTube unazoziona, ama mahali hapa nilizozitangaza, unaweza ukatuandikia, ama unaweza ukaenda katika kanisa la Waadventista wa Sabato lililo karibu nawe, waambie nimesikiliza mahubiri na sasa ninahitaji kumpokea Yesu kwa njia ya ubatizo, nao watakusaidia. Mungu na akusaidie, Mungu na akubariki katika siku ya leo. Mpe Mungu utukufu, mpe Mungu maisha yako, naye atakusaidia katika siku ya leo. Mungu na akubariki. Sasa tuombe. Baba Mungu wetu wa mbinguni, wewe uliyeziumba mbingu na dunia kwa muda wa siku 6, tunakushukuru kwa namna ya pekee kwa sababu wewe ni Mungu wetu na umetupatia habari njema, mahubiri ya pekee, kanuni za msingi ambazo tunaweza tukaishi kwazo ili tusije tukakutenda dhambi. Tunakuomba utusaidie kuishi sawasawa na fundisho hili katika siku ya leo. Neema yako yatosha, tubariki kwa yote na utusaidie, maana tumeomba kwa imani katika jina la mwana wako Yesu Kristo, amina. Mwenyezi Mungu na awabariki.